Watu wangu, watu wangu, mkoaje? Kuna ka group ka watu hapa na pale mazee wanakasirika na mimi juu ati nina advise watu afadhali Kenya kuliko Amerika. Wanazusha, mbona unataka kudecide future ya watu? Guy, mimi nina decide future ya mtu? Si ni mtu asikize hii social media yote, utakuja unisikize alafu urudi tu home bila kufikiria ati juu ulisikiza Sam. Mtu anakasirika na mimi ati I'm deciding for people. Yani we nyinyi wenye mna complain hivyo, seriously, mnaweza kuwa influenced by just one person instantly without even doing your due diligence out there. Hivyo ndio mnasema juu mnakasirika ati ninamwambia kenye mtadu, ati si tuko na freedom ya kuenda anywhere na kuishi anywhere, mbona unatuambia turudi home? Wazee, siambii watu warudi home, mi simwambii mrudi home, usirudi home kikurambe alafu useme nilikwambia urudi home. Mimi ninakuadvise according to the way nina calculate venye ninaona things, according to my life yenye nimeishi America for those many years, according to vitabu nimesoma. Mi si mtu tu wa, mi ni mtu tumia statistics, mi husoma books. Hata sahii nimetoka kuangalia some notes kabla niingia hapa. Then ninasema vitu in a street manner zenye nisha confirm here and there. So watu wangu, usinikasirikie nikitoa opinion. Hata wewe opinion yako ina matter. Unaweza amua ufungue ka channel na utoe opinion yako, tutakusikiza, lakini hatufai kufuata everything unatuambia 100%. Hiyo tena tutakuwa madogo modhi. Msikuwe madogo modhi, just follow us. Hiyo ndio shida, ndio maana Shakahola watu waliuliwa huko, walikufa huko, walienda Shakahola wakalazimishwa wasikule, wakakufa. Ilikuwa kama massacre, watu wangu, sababu ya kufuata binadamu kama dogomodhi. Do your due diligence in everything, si mashamba tu. By the way, talking of mashamba, episode brought to you by Optiven. Ya watu wangu. Hey. But anyway, topic ya leo, kabla niende, leo nina feature mtu anaitwa nani? Martha Karua. The reason why mi wana picha ya Martha Karua, sorry, guy ati Martha Karua. Na respect Martha Karua, perfect woman, nampenda yeye, she's good. But reason niko na Wangari Maathai kwa ofisi yangu all the time. Kwanza yeye kuna picha mi huingiza natoa, kaza Bob Marley ninaingiza for a season natoa, lakini hii hukuwa kwa shelf yangu throughout pale, hata nyi huiona. Reason nikiona Wangari Maathai hivi huwa ninakuwa bold, huwa ninafikiria history yake yenye nimeisoma vizuri sana na incidences zenye amepitia na government ya Moi. Ninaangalia this woman was ready to lose everything for her cause. Everything. Na hakuwa ati atakimbia US akae US. She actually spoke truth even against Europe. Na bado she thrived and fought until she left us. She never fumbled. She never showed any fear or any weakness. My good women and gentlemen, live like Wangari Maathai. She is a symbol of strength, a symbol of courage for our country, our countrymen and women, and also the whole of Africa. Na watu wangu, ninapeana opportunity moja, mbili, tatu hivi. Kama budako, madhako ama one of the people you know, lakini isikuwe tena ni religious leaders tafadhali, ati preacher. Nataka if you know someone na unataka kumrecognize, nimeona it's a good way for me pia kumake kakitu. Tuma picha yake digital, nitakuwa nikiongea about that person for 1 minute. Utanitumia hizo notes, ninazisoma, then nita eulogize huyo mtu for at least a minute. Na si lazima akuwe alidie, ni poa tupee watu flowers zao kabla wadae. So ka una admire mama yako so much, Kenya amekufanyia, ama budako, unaona this woman The world has to hear about her. Tuma picha yake, tuma $50. Nitamention hapa na tumcelebrate for a moment, watu wangu, just so that her name or his name can be out there. It could be a leader in your community or a leader out there. Bora si ama politicians wachafu ama nini, ama religious leaders, not necessary. Already they shine a lot. They love to be out there. Mi naongea the very humble people, men and women that have made impact either in your life or in people's lives. And you want to sacrifice $50 to eulogize them in this channel while they are still alive. Let's call it giving them their roses while they are still alive. Msingoje your heroes wakufe ndio tuwa mention kwa channel. Msingoje wakufe ndio tuwawekelee roses kwa kaburi. Tumeni hizo roses through BANANALAND MEDIA. Tuendeni kwa episode ya leo. I hope many understand. Tuendeni kwa episode ya leo. Na ndio hiyo namba yangu in case of anything. Mtu anataka kuinua mamake, babake, anko yake, whoever that is a hero in your life. Spend $50. Itanijenga, itajenga huyo mtu pengine na itaweka jina yake out there. Some of our parents, grandparents, they have died without the world knowing them. Maybe uko tu na picha zao mbili. Niko na picha moja ya Grand Buddha na hata siko nayo hapa. I hope iko Kenya na iko bado safe kwenye iko. It's bad for our ancestors and our grandfathers to die and not be seen and nothing remains of them in record. We have to keep record, and I will keep that record for you in my channel. Tumeshikana? Haya, twende kwa story sasa. Story ya leo si story vile, ni basically why, mbona watu wanaenda Kenya hivi, especially Kenyans wenye wamekuwa America for over 15 years, 20 years, 25 years. Wengi wameamua they are moving in Kenya, whether come rain come sunshine. Wameamua they are done with America, wengine they are done with Europe, wengine wanasema they are done with Canada, and wameweka hata dates. Wengine wako na families, wameamua na mabibi zao. Wengine wengi wameniandikia hata notes kwa WhatsApp na niambia, "Buddha, that episode was amazing. My wife and I, we are moving with the kids. They are all excited about it." Wameshajenga nyumba, wamejipanga. Hata wengine wanasema bado hawajajipanga kibiashara, but watajipanga as they keep on arranging. Guy, watu wengi wana move Kenya. Do you know what African Americans? Nilimwambia kuna African Americans wawili already ninasaidia wa settle Kenya. Ai, wameuza, mmoja actually ameuza hata nyumba, anasema one way, one way, hapa ni kutembea tu. Group ingine outside wenye wamekaa hapa 15 to 25 years ni wengine walikuja hapa 5 years ago, wameenda shule wakachanuka mapema, wakaona wa hapa sky sijui wamechanuka aje mapema hivyo, wameamua narudi home. Kwanza maGen Z nimeona wengi wanaamua kurudi home, wengi wanarudi home. Kuna wenye wanakatalia huku of course, wengine kabla waone ukweli, ama wengine wanaona kuna American dream na wataifuata, na ndio American dream iko, but for a very 1%, less than 1% of the Americans, or maybe 5% tukisema, tukiguess. Sa imagine we Mwafrika, what percentage uko nayo kuachieve hiyo American dream? Mi sikui pessimistic. Tumekuwa hapa, watu wengi wamekuwa hapa, wamekuwa hapa for long. Kuna watu belonging to organizations sitazimention, wameanza hizi maorganizations, nimewaona for over 25 years, niliwakuta hapa over 10 years walikuwa kwa hiyo organization, sahii wamezeeka, na nimeona wengine wakichapa Uber after those many years. Ninaona wazee walikuwa professors, wengine walikuwa sijui psychologists, Over 20 years ago. Sahii wanasukuma Uber kusupplement income yao. Watu wangu, nimeiona na macho yangu. Nimeona professors wamefungua magas stations zikawalemea. Nimeona wanajiita ma doctorate degree owners, si hawa ma doctors, medical doctors huwa wana thrive huko, nimenotice. But anything outside hizi ma doctorate degree, ka si pharmacies, in engineering, hizi sciences, hizi nyingi nyingi, na ka si psychiatry, vitu ka hizo, hizi nyingi nyingi sijui za uko na doctor in divinity, doctor sijui in what, utu tu doctorate degree twenye anyone can really get them. Actually, unapata mtu amekuwa doctor hata unashindwa huyu alikuwa doctor lini. Hawa watu, ninajua mmoja, my friend, anaendesha truck, si lori, hizi mavan, na not long ago alikuwa homeless. Watu wangu, amekuwa hapa over 30 years. I'm not talking about one person. So kama we unajua wawili watatu wenye wako sawa, hata hao wako sawa, bado they could have been better, they could be better. Ndio kuna psychiatrist, kuna psychologist, kuna watu counselors, wanadupo, wana thrive. Wana thrive. Niko nao mabeshte wangu wana thrive. Lakini hata hiyo thriving wanaita kuthrive ni ile tu they are living like any other person. Nyumba, watoto, wana grow, that's it. Ukienda Kenya, nyumba ya mama yake bado ni ya nyasi ya matope. I am telling you the truth. Life yao yote imeenda tu hivyo 30 years. All wanaweza sema wako nayo ni TV kwa nyumba, gari yenye unaendesha. Watu wangu, if you're listening to me, my Kenyan people, umekuwa hapa US for more than 15 years, maybe unanusa 20 years. And kama kuweni sincere hapa, tusijifanye, let's not pretend that you, man, I got bigger balls like than you. Ni hiyo ego hebu tuiweke chini for a moment. I bet you more than 90% ya wenye ninaongelesha, wenye wananisikiza, Kenyans in America, angalia nyumba yako kwenye unaishi. Hiyo nyumba unaishi probably haujailipia, number one. 80% of Kenyans, hata tuseme Africans, Kenyans, whether you are doing good, uligraduate ukapata nyumba, haujailipia, number one, 80%. Number two, gari yako probably haujailipia, na maybe gari umeilipia, ni rahisi sana kupay off gari. So tuseme una own gari yako. I can promise you guys, 80% plus Kenyans or Africans, the only thing they own in America is what is in their house that they don't totally own, 'cause ni mortgage ama ni rental. Kama hii yangu ni rental, I don't even own it. Watu wangu, even owning it, it's basically like a rental. Ndio kuna hizo equity nini, I know all those things, but kosa kuilipa 3 months uone kama itakujiwa. Same thing, rental naweza kataa kulipa after 3 months ndio nitatupwa nje. Mnaniget? Apart from what TV, vitanda, meza, hata fridge most likely si yako, ulipata kwa nyumba. Cooking, cooker si yako. Kenya cooker ni yako. Fridge Kenya ni yako. Kenya nyumba ni yako, na most likely umeijenga na cash money. Na ulijenga within 5 years ukamaliza. Watu wangu, 80% all you own of Africans, all we own is what is in that house we live in. Ukishatoka kwa hii mlango, kama mimi nikishatoka tu kwa hii mlango hii America, that's it. I don't own anything. Easy? That's it.
Hii nyumba ikichomeka leo, ichomeke na kila kitu na that's it. I have nothing. But unaweza sema hivyo Kenya. Tuseme nyumba yako ichomeke Kenya na uko na shamba, si umebaki na shamba? Si unaweza kimbia ocha, pengine mna kashamba kengine. Na wenye hamna, si uko na relatives, unaweza kimbia huko. Hapa utakimbia wapi? Kwa hotel room. Utajilipia hotel for how long? Especially kama hauna renters insurance, ama hata saa zingine renters insurance inakurusha mali hata upendi. Watu wangu, watu wangu, reason number one ndio hiyo why people are moving back home ni kuwa hii America inakudanganya. Here you'll come and live the American dream. American dream unakam kurealize yenye ulidanganywa, kuna ingine yenye ya kuown. Ownership is a true American dream. But kabla uown, you have to die. Wacheni ni explain. The true American dream, ladies and gentlemen, the true American dream and the true American dream that you can build for yourself, it involves death. It involves you dying, the true American dream. Nitai explain with few words. Maybe mkitaka ni explain deeper in another episode, I will. But tuseme umeingia US, ukiingia US umejipanga, umeenda shule, uko na kaskulu na hapa umebaki nako, sawa. Umeenda shule, umepata job poa. Ukipata job poa kidogo kidogo umebuy nyumba. Ukibuy nyumba kidogo kidogo umetake advantage ya hiyo 3% ya first homeowner, ukabuy nyumba in a very easy way. Hii nyumba, maybe the secret, a trick, ka umeoana na wife wako, msioane paper kwa paper wa kwanza kabla mbuy nyumba. Buy nyumba wewe peke yako, take advantage of first time home buyer, then wife wako abuy as someone single na hiyo hiyo privilege ya first time home owner buyer, because it's so easy. Akibuy, mukae 1 year. Ukikaa 1 year, you can turn it into a rental, then move to your house. Once you move to your house, use the equity of that house to buy another and another and another. Okay, utabahatika. Law of averages, kuna vitu huenda mbaya, kuna zingine huenda poa. Kwa law of averages in real estate, at least uta make 6 to 10% average. Kuna wengine 12, wengine 4%, wengine 0, depending na bahati yao na venye pia wana run vitu. So tuseme una make 10% ROI. ROI means return of investment. Yeah. Na kuna kitu inaitwa net gross income. Hiyo ni different, lakini ROI at least 10% ukuwe nayo, ama 12. 12 ukienda Chicago kwa nyumba za ghetto utapata 12% saa zingine, lakini huko kuna wao, huko si kwako as an African, utaperembwa. But story for another day. Umegrow, umegrow, ndio usitaxiwe juu hizi nyumba, tuseme hata uzipay off. Ukipay off hizi nyumba, tuseme umepay off moja, my friend, utapigwa tax ukienda kuiuza. So the only way you can avoid kupigwa tax hiyo karibu ya 40%, umeuza nyumba yako nzee 120,000, unanyang'anywa karibu 30K. 30K unaacha iende, unabaki na 90. So the only way that is reasonable is to use that house to get another bigger loan to buy more real estate. So deni yako inaendelea kuongezeka, inafika in the millions, so definitely hautawahi maliza kuilipa. Alafu do inaingia, kuna cash flow. Basically the government is your partner, cause unacheza na taxes na wao na unazidi kuongeza real estate na gava inapenda hivyo. Unaendelea hivyo, unakuwa na so many houses, unakuwa almost independent financially in a way. In a way, but we unajua wewe unakufa na madeni. But this is what you do. Tengeneza trust. Ndio ukitengeneza trust, you don't owe anything under your name, but you control it. And you will be able to control it even after your death. Okay? Secondly, unaona hizo deni zote za hizo nyumba uko nazo, deni zote za hizo nyumba, Make sure hizo deni umechukua insurance yenye it's enough. Tuseme deni za nyumba zako 20 ni almost $5 million. Make sure umechukua insurance ya over $7 million, ndio ukinyamba 1 million iende kwa expenses hapa na pale, the rest of the 6 million ilipe deni, ilipe malawyers, ilipe isettle vitu, na watoto wapewe cash, kani wawili watatu wapewe cash kidogo, but the rest of the money ilipe deni zote. Now, after you're dead, you have paid your debts through the insurance, watoto wako wamebaki na kila kitu without deni yoyote. Wazee, hiyo ndio the true American dreams. Believe me or not, for a common man who is working very hard and smart. Ukikosa kuwork hard and smart, you will not make it, because creating a trust is for people with no money. Hauwezi enda kucreate trust ukimake 100K a year, ni ngumu. Make sure umebuild ma real estate na hiyo 100K igrow, igrow, ndio cash flow ikue bigger. Unapata una move over a million every year in a way that kulipa trust, kujenga trust yako won't cost, itakucost. Kujenga trust mzuri inakucost, but then since you're moving a lot of money, it is nothing. So hata hiyo trust ninamwambia, kuna watu hapa wanamwambiaga mujenge trust, trust, but hawamwambii kama we unatengeneza 100K, 120K a year. It's almost unnecessary. In a way ati venye unaweza hata cash out pesa yako down the line. It's unnecessary. Yeah, it's unnecessary. You have to be someone moving good money, at least 250K a year. Hapo unaweza ongea juu ya trust. Niaminini tafadhali. Lakini hata hiyo na hiyo 100, si ati huwezi make your trust, you can. But you have to think big in America. You have to think beyond your life. Na kama hauna watoto, hiyo trust unatengenezea nani? Kama tuseme una watoto na unaona watoto ni ma misbehavior wamejazwa, wameingia kukunywa kunini, chances wanaweza chukua trust. Trust unaweza ibuild, lakini uzuri lazima uitengeneze in a way ndio wata benefit from it with conditions. Na wakikosa hiyo pesa, afadhali ichaneliwe kwa children's home mahali. I don't know ka inaweza chaneliwa Kenya, but ita benefit to other people in America. That's the American dream for you. I hope nime explain in a nutshell. But tuendelee. Why are many people in America, Kenyans, Africans in general, and a lot of African Americans are moving to Africa in general, na to Kenya pia specifically, na pia Ghana? Ghana of course wamefungua milango vizuri. Kenya bado kuna to pros and cons ikikam ni visa za watu wenye si citizens wa Kenya, but people are moving there. Another reason is your health, chakula. Hapa, unless niende hapa Wegmans, na mi wendaenda Wegmans saa zingine nachukua tu organic, lakini nikienda nichukue wiki moja mbili hivi, saa ile nimesota, ninaiangalilia huko, ninaenda Walmart. Ninaiangalilia huko, naenda Walmart. So chakula nyingi huku ni fake sana, watu wangu, fake sana. Ushaiona kuku inaiva haraka kama mayai? Kuku umeiekelea tu kwa jiko hivi imeiva kama mayai. Noma. Ushaiona beef inakaa fani, nikaa sijui ni plastic ama inakaa nini? Ushaiona unaona sukuma kubwa hivi ya Walmart, kubwa kubwa, na inauzwa $2. Watu wangu, msidanganywe, hizi chakula tunakula America as common people, chakula tunakula America, watu wenye we are not millionaires, wenye mamilionea wanakula organic, wanazi afford hizo mawegmans, hata nyama wanakula grass fed, certain parts of the beef grass fed all the way. Wanakula vizuri, kawe ni mdosi sana, na hiyo ndiyo hiyo 1% ama 10%, tuiite 10% of the Americans. Watu wangu, chakula huku ni mbovu. Kenya, If you are someone who thinks, juu nimeona kuna madogo modhi, unaenda una move Kenya for good, alafu unaanza kulia Kenya chakula ni expensive. Sa, kwa nini umeenda Naivas? Una move Kenya, unaenda unaishi kwa pato Kenya, kulipa 100K a month, na una complain ni expensive, unabaki saa zingine uko penniless Kenya, to a point saa zingine unakopa kopa na umetoka hapa, unajipata Kenya uko na madeni tu venye ulikuwa US. Number 2, unajipata unaenda Naivas, huko ndio unachukua kuku hizi za kama za huku tu, mabroiler zimelelewa huko na maantibiotics tu, ndio unaenda kukula. That's stupid. Let me tell you, if you're moving back to Kenya for good, it is a stupid thing to go shop kwa ma Walmart za huko na ma Food Lion za huko venye ulikuwa unaishi hapa. Ungebaki hapa tu. Unaishi Nairobi kwenye hata you don't see your relatives once. Baki hapa tu, my friends. You move to Kenya, pangeni hivi. Na msiseme ninamdictatia, hii ni opinion yangu. Wenye mnazushazusha ninamwambia what to do, you don't have to listen to me. But ukiwa unapanga kumove Kenya, you don't have to move in Nairobi area. Kama mimi Kenya, mkinipata huko mtanipata either Nanyuki ama huko Vipingo Island ama Taita. Hizo ndio area zangu. Those are my three homes. Those are my three bases. Utanipata in all those bases. Niko na kashamba, niko na kuku nje, niko kama nitaita, niko na hata arrowroots. Nikienda pale na pickup yangu kutembea, ninarusha gunia nzima ya arrowroots, narusha miwa, narusha kahawa yangu, naenda kuikaanga, ni grind mi mwenyewe, ninarusha, ninabeba ka box kakubwa ka ice, ninarusha kuku zinachinjwa hapo kama 20 zinarushwa, ninarusha, mkicheza nitabeba hata mbuzi mzima, nitaenda kuikulia mbele. Lakini huko kwingine hata nina mbuzi pia. Huko kama ni Mombasa, hapo ndio unaweza jibebea chakula. But watu wangu, you don't need to plan to go to live in Kenya like you live in America. Tena Kenya mnaenda ma credit card, tena mnaenda kununua gari na deni. You'll go become a bigger slave in Kenya. The only thing you'll run away from in Kenya, ukitoka hapa, utakuwa na madeni huko, but the only thing uta celebrate ni hiyo racial tension, which comes to my next point. Yeah, but chakula, your health in Kenya, si lazima uchukuliwe na Uber hapo all the time. You can walk to the shop, walk to the store, cultivate the older ways. Si lazima gari all the time. Chukua Uber ikudrop na hii, zunguka huko na hii, fanya errands zako na miguu, rudi, chukua Uber, rudi nyumbani. You don't have to drive all the time hata kama una gari. Enda ulime kidogo kama upendi kulima. Chapa tizi kama utaki kutembea. But in Kenya, if you are leaving from America going to Kenya, you have to rechange your mindset. The same way, ukikuja America, ulilazimika uchange mindset yako. Tukiwa Kenya tukuambiwa change your mindset, tulikuja na mindset ya Kikenya, tukakuja hapa mindset yetu tukalazimishwa ikachange. But ukirudi tena Kenya, as someone umeishi America for long, change your mindset. Change your mindset. Si lazima unaoda Uber Eats, chakula ya restaurant. Unaenda Kenya kila siku unaoda KFC. You have not escaped. You just transferred the American life to Kenya, which makes no sense. Kama uendi kukula organic Kenya, kama uendi when you overweight, na ukienda Kenya huta lose weight, maybe utaongeza. Kama hauko healthy enough na Kenya utaenda kuwa more unhealthy, baki America. Wako na madawa nyingi sana America, watakufanya usurvive na madawa America. But if you want to go back to the natural life, the mother nature, you want to go back to the good calm life, Enda huko, usijiingize kwa madeni, usijiingize kwa hii, usijiingize kwa hii. Ishi private life, but socialize with people who you know love you and people who care about you for you. Make your circle very small, of course. Hiyo ni kitu nimeadvisiwa na watu wameenda huko sana. Hizo ni advice nimepewa. But one reason people are moving back to Kenya or to Africa is the health, chakula. Hizi chakula hapa si mzuri. Nimekunywa mala hapa na kijana yangu. Ina taste okay, but si kama ya Kenya. Ya Kenya ni natural. Nataka ile mala ya kibuyu ile ni calabash ile imegakataa for days, na ikiweza iwekwe makaa kaa ya wakale ndani. Inaitwa aje? Watu wangu, ile wakale kwa nyumba, wakale wangu, tuambieni hiyo maziwa mnaekaga makaa inaitwa aje, na tuambieni benefits za hiyo maziwa. Hiyo ndio nataka kukunywa nikirudi. Wachaneni kuenda kuishi the American way. Ndio maana watu wana complain, oh, unaingia Naivas kidogo 20K imeenda. 20K imeenda, na kaa unaishi mahali kaa Nanyuki ama hapo kwenyu banana, unakakua taeka kako, unasukuma wiki hapo nje, una tu cabbage, una tu vitunguu, una tu nyanya, so na una kambuzi pale tumezaana tuwili tutatu na tukuku. Hata mbuzi wachana nayo, tukuku tu. So mayai breakfast ni yako. Nyama ya kuku, ukitaka nyama ndio hiyo kuku utakula. Na juisi kila siku utakula kuku, zikimultiply nyingi unaweza uza, nunua kambuzi, weka mbuzi kwa freezer, utaikula. Mi ubaye mbuzi mzima hapa ninaiweka kwa freezer na ikatakata, friends wakikuja natoa kamguu. Kenya you can live that way. Lakini this time hiyo mbuzi ni organic, haiku have kuimportiwa to Restaurant Depot kutoka Australia ndio itupate. Kenya iko hapo nje, unaona ikikula nyasi yako hapo. Hata ukiibuy unaibuy, unaifatten for a few days then ndio inachinjwa. Unakula mutura yako hapo, unakula matumbo hapa, hatuonagi matumbo watu wangu. So watu wangu, chakula is a major thing. Nimeona watu wanarudi home na hiyo kuishi a better healthy life, detox life, a calm life. The next point ni watu wanarudi home sana juu ya racial tension. Hiyo hata kuna haja ya kuexplain sana. Mnajua hii dunia kwanza ya huyu mtu wa orange venye kumedhuka. It's self-explanatory. Mtu wa orange budake mnajua alikuwa nani, na unajua mtu wa orange anakontroliwa na kina Stephen Miller, si mnajua? Na mnajua Stephen Miller ni nani. Mnaniget? Kaa hamjui, endeni mresearch juu sitaongea hizo vitu hapa. Yeah. Hii racial tension imekuwa noma. Racial tension is there a need to talk about it? Hata watu wangu wenye walivotia huyu mtu wana regret wengi. Yeah, but you know what? I thank God that huyu mtu aliingia kwa gava. Na pengine hata God alimuingiza kwa gava ndio tu understand hizi vitu vizuri na tuanze kuona mwangaza na tuanze kuona kwetu as a place. Me, I think so. Huyu mtu simpendi, but I think ni vizuri. Pia aliexpose vitu nyingi zenye hatukuwa tunajua. Aliblow whistle hapa na pale, tukafunguka mahali tukagundua vitu kadhaa. So kwa ubaya wake tulipata uzuri mahali hapa na pale. Lakini watu wangu, racial tension iko at the highest level ever. COVID ikatokezea ingine noma ama kitu kama hiyo. Chakula ianze kukosekana. Hey, stima ianze kupotea. Chakula ikuwe an issue. Whether wewe umekuja ukakuwa naturalized, ukakuwa whateverized, ukakuwa tenderized, ukakuwa more American, ukazaa watoto hapa kama wengine wangu kama mimi, tunaona sisi sasa we are totally Americanized. Ehe. Utatolewa hapo na maredneck watakuja kukunyang'anya what you have, watakwambia enda kwenyu. Kumenuka. Mtaanza kuhepa bullets huku. Juu hauwezi enda kwa duka ununue kitu ukose kunyang'anywa, huwezi ishi kwako peacefully. Kutageuka.
Nyi kama Christmas mnaonaga kwa TV watu wa huku wanapigania TV mangumi juu iko kwa discount. Wengine kukiwa na ka storm wanaanza kupigania toilet paper, wanataka kuuana kwa store. Kukianza kukosekana chakula, je, watu wangu, mnadhania kitu kama hiyo haiwezi happen? Ka COVID ili happen, kitu kama hiyo inaweza happen, watu wangu. It can happen, it just takes one small incident. Ndio bado mi waambia, hata kama unadhania wewe ni America kitu gani, jipange home. It's the safe zone for you and your children and your next generation. Yeah. Hey, yeah? Watu wangu, another thing of course inafanya watu warudi home ni hiyo tu. Home unajenga nyumba within hata a year ama 2 years, 3 years umemalizia nyumba ya maana, maisonette noma kubwa kuliko hii. Ina way unaijenga na pesa ya America ama na ya home, ka uko na mchoro home. Within 3-4 years you own your house, you don't pay rent. Na hakuna mtu end of year anakuambia lazima ulipe. Kama mi property tax yangu this year yenye nalipa kwa hii nyumba imepanda by $100. Last year ilipanda by 120. The other year ilipanda na kaa 50 bob. My friends, already sasa kutoka niingie hapa bill zangu za ya nyumba imeongezeka na over almost $300. $300 every month, si every year, every month. Unagongwa na huwezi sema kitu, na bado unalipa insurance ya nyumba. Kenya, you own your house, you're good to go. So jipange, hata kama una turento twako tu nini, jipange ukuwe na nyumba yako yenye inaweza serve as BNB while you're here. But ukimove home inaweza kukusaidia either ujenge ingine ama sasa uamue umove in hapo. Juu tena kuna watu wamebahatika wamejenga nyumba home maisonette, wakanotice hiyo nyumba inapata over 20 customers a month na each customer analipa over 20K a day for BNB. Hiyo nyumba inamfetchia close to quarter of a million every month shillings. Ukirudi home unarudi kwa hiyo nyumba kwa nini? Jenga ingine mtu yangu, ama enda urent nyumba ya 20K a month. Ehe. So si ati always ukijenga home nyumba yako itabaki empty forever. Just know where unajenga, angalia unajenga wapi na unaijenga aje. Mnaniget? Not easy story mnasikia ati ukijenga home it's not an investment, umejenga mansion. I know so many people wamejenga home, nyumba zao zinawaingizia do kuliko hata venye do yenye wanalipa hapa for their mortgage. Wanaweza jilipia mortgage yao hapa na nyumba moja Kenya. Kasa hii ubuy land hapo ya Optiven hapo Vipingo, jenga tu saa hii itakuwa ikikuingizia close to even 500K a month. Jenga saa hii hapo Vipingo. Ukini doubt, you tell me. Jenga uone itakuingizia juu pale BNB a night ni 30K. Of course nyumba lazima ikuwe hizo prime area vizuri na lazima nyumba ikae poa. Hata tuseme imebukiwa 10 nights, 30K, 30,000 times 10, 300K a month. 300K a month. Na bado kuna siku kadhaa hiyo nyumba imekuwa empty. Watu wangu, economically it is better in Kenya with the dollars you make here. So if you invest them there and invest them there, you're better off kuliko kulipa mortgage hapa na kuenda mavacation. Unaishi some crazy life yenye unaishi life moja ya dreams, ndoto. Pesa yenye unabakisha vacation, na yenye iko maybe unaiweka mahali, but hapa America hata 100K America manze, saa ingine ni hadi kufanyia kitu ya maana. Hiyo 100K Kenya ni maisonette mzima saa hizi. Tumia 47 investments, wanakujengea maisonette legit na 7 million, watu wangu. So hizo expenses, na Kenya is survivable. Kenya is peaceful, no racial tension.
Hizo ndio some of the reasons nimeona watu wanarudi home. Why are people moving back home? Personally, pia mimi hizo ni reasons. Personally, as an African, Africa is calling me almost to a spiritual level. Africa inaniita every day. Personally, mimi sitaki uzee wangu inipate hapa. It's so easy ukiwa mzee hapa ujipate Walmart ukisimama pale kwa mlango. Juu maybe ka social security kako si kazuri sana. Watoto ulishawalea wakaenda zao, hata wakutafutaji. Si ati watoto wanafaa kukulea, but unapata you are very lonely. My friends, like I said, ninauza space hapa ya digital picture na niongee juu ya your loved ones na people you admire. Finje tu. Na pia watu wangu, niko na membership kwa hii channel. You can join membership ya kusupport channel, watu wangu. Otherwise, this is Mr. Sam the Creative with BANANALAND Media and Good People Society, because you are my good people.